Kwangu ni inahitaji imani ya ziada, lakini ninachoeleza kwa falsafa hii ya Kimasai ya kwamba ukiona jambo hili wewe litazame kwa macho, lazima litasikia aibu. Mtazamane ya kwamba ninakutazama wewe na hapawezi kunizuia, lazima nipite kwa jina la Bwana. Majaribu hayawezi kunizuia, lazima nipite kwa jina la Bwana. Magonjwa haya kwenye imani yangu hayawezi kunizuia, lazima nipite kwa jina la Bwana. Imani niliyoibeba inapita. Bwana Yesu asifiwe. Mazuri yako wapi? Soma, soma. Wewe unafikiri nasoma tu, soma Zaburi. Mazuri yako mbele. Zaburi inaeleza vitu kama hivi. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11.
Zaburi ya 16 mstari wa 11. Utajulisha njia nzuri mbele za uso wako, ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Mbele ya nini? Ya uso. Uso haukaji nyuma. Uso unakaa wapi? Mbele. Mbele ya uso wako, mbele ya uso wako yako neema tele. Mbele ya uso wako ziko furaha za milele. Mbele ya uso wako yako mafanikio tele. Mbele ya uso wako iko njia ya ukombozi. Mbele ya uso wako yako mafanikio ya kila namna. Mbele ya uso wako, sio nyuma. Sawa? Wakristo wenzangu, usigeuke nyuma kama mke wa Lutu. Sawa? Usigeuke nyuma, tazamaga mbele, utaona maajabu yake. Katika neno, hebu tusome tena kidogo. Usome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, ina mistari mingi. Naomba watu wapongezane tu tusome, kwa sababu tuko kwenye fundisho hapa. Matendo ya Mitume 4:14 hadi 31. Sio mingi sana kama mtu atakimbiza.
Maneno ya Mungu yanasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tumefanya nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Na walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo aliyowatenda yaliyotendeka.
Asante sana. Mstari mwingine kamalize nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotaka twende pamoja hapa. Petro na Yohana kwenye ile sura ya 3 katika kitabu hiki walikutana na mtu anayeitwa nani? Situsoma jana, tumeshasahau. Alikuwa mtu wa namna gani? Sisi hatuna fedha wala dhahabu. Yule mtu alikuwa wa namna gani? Kiwete, hawezi kutembea. Tulieleza sana. Hawa mitume wakasema hatuna fedha wala dhahabu, kwa jina la Yesu usimame utembee. Kiwete alisimama, hakusimama? Likaleta damu, yaani taharuki kila eneo, watu wakaanza kushangaa. Yule kiwete aliyekuwa anakaa mlangoni amesimama hekaluni anacheza. Watu gani wamesababisha? Petro na nani? Na Yohana. Wakaendelea kuuliza, halafu watu wakaanza kushuhudia ujasiri wao. Biblia inasema ujasiri wao, kumbe waliwachukulia poa. Wanasema kwanza watu hawa tunajua walikozaliwa, hawana elimu. Kwa nini wana ujasiri na elimu hawana? Na kueleza hivi, sio mbaya kuwa na elimu. Kuna elimu ya kiroho na elimu ya kawaida. Hawa walijengwa zaidi kwenye elimu ya kiroho, wakawa na ujasiri, si kwa sababu wana ujasiri wa kwao wenyewe, waliokuwa na akili sawasawa, wakasema ujasiri huu sio wa babu yao wala wa bibi yao, ujasiri huu kwa sababu walikuwa pamoja na Kristo. Nimeipenda hiyo. Ukiwa pamoja na Kristo unapewa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tafsiri nyingine, yaani kwa kuwa pamoja na Kristo unapewa ujasiri. Tuna Wakristo sio jasiri kweli, na siku hizi tunafundisha Wakristo wawe na ujasiri. Hata siku za kampeni zinazopigwa kampeni za kisiasa, kama sio jasiri utapokea t-shirt, utapokea mihela vya aibu, kwa sababu huna ujasiri ya kwamba rushwa ni dhambi. Huna ujasiri. Na watu wale wale wasio na ujasiri ndio wanaanguka kila Alhamisi, ndio wanaweza kumkiri Kristo Jumapili, yaani Jumatatu wanamkana, wanangoja Jumapili nyingine. Sisi tunataka Wakristo wenye ujasiri wanaomkiri Mungu, wanamkiri Kristo wao, iwe ni Alhamisi au Ijumaa au Jumatano, wanasema Kristo ni Bwana wetu, Kristo ni Bwana wetu na Mwokozi wetu. Hawamkanibani Mungu. Simama na Kristo kwa hatua zote, nawe na ujasiri. Wakaona sasa hao watu majina yataongezeka. Unajua wivu ulianza siku nyingi sana. Hawa majina yao yatasikika, sisi majina yetu yanafanya nini? Yanashushwa. Wanafikiri wanaweza kushusha kinguvu tu na kupandisha majina yao hivi hivi kirahisi rahisi namna hii. Nakwambia aliyembeba Kristo huwezi kumshusha kirahisi. Pale unapotegemea kumshusha, yeye ndio anampandisha. Pale unapotegemea kumfanyia vibaya, yeye ndiye anaongeza nguvu ya imani. Pale unapofikiri moto utazima, moto ndio unaanza kuwaka. Pale unapofikiri na mwagia maji, huu moto uzime, pale unakuwa umeongeza petroli ili moto uendelee kuwaka. Walioko ndani ya Kristo ni wembe wakote moto wa kuotea mbali, maana yake wana nguvu za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tuwazuie jamaa. Jamani, kuwatoa hapa tunawatoa, ila sasa msiendelee na hiyo shughuli. Wakawakazia macho, akasema Tuwatii ninyi au tumtii aliyetuumba? Wakasema sivyo, tunatoa amri hivi mamlaka. Wakasema hatutawatii wanadamu, ila tutamtii nani? Aliyetuumba, mwenye mamlaka na maisha yetu, mwenye ufunguo juu ya maisha yetu. Wakaendelea, wakasonga mbele, na kwambia wakaendelea. Kadiri walivyoendelea wamefunguliwa, maana wakaona sababu ya kuweka ndani tena kwa sheria ya wakati huo. Wakaendeleza kadiri imani inavyoendelea, watu wakaendelea. Nimependa kipengele hicho, waliokuwa wanasikia hayo mahubiri na hayo mafundisho wakamtukuza Mungu. Sema wakamtukuza Mungu. Wakati mwingine tunasababishia watu wasimtukuze Mungu kwa sababu ya malalamiko yetu, yana manung'uniko. Watu hawezi kumtukuza Mungu wako. Niliwaambia Wakristo siku moja nikasema, hata wakati jua linawaka sana, usinung'unike kama wapagani, maana aliyezuia mvua isinyeshe ni baba yako. Kuna anayemsemaga vibaya baba yake? Yule Mungu anayeweza kuzuia mvua ni baba yetu. Yule Mungu anayeweza kuleta mvua ni baba yetu. Hatuwezi kumwaibisha. Wanadamu wanaposema sasa ni jua linamaliza kila kitu, tunasema baba yetu atatutunza, baba yetu atatupigania, baba yetu atasimama pamoja na sisi, baba yetu hatatusahau. Lazima baba yetu afanye kitu. Maana yake tunamtukuza baba yetu. Hatuwezi kumnenea mabaya baba yetu. Hiyo imani ilisababisha watu wamtukuze Mungu. Mimi mwenzenu nilikuwa na sherehe ya harusi, walinisusia hata wajomba hawakutoa mchango. Waache wajomba wasitoe, lakini wewe ulijitolea kuwa na nani? Na Mungu. Haya, amesema nilienda na kadi nilichangia nyama sikula sawasawa. Wale wagawaji waliponiona nyama walinuka. Ulichangia ili ukale nyama? Yaani watu wana manung'uniko vitu ambavyo havitaki kunung'unikiwa. Wewe ukiona kuna jambo umelifanya katika mapenzi ya Mungu, usiombe shukrani, tembea kifua mbele ya kwamba nimetenda, nimetenda. Kuna ndugu yangu mmoja niliagiza mchango juzi wa msiba, akanipigia simu akasema, mbona mchango ule hawakusoma? Nikasema kama hawakusoma acha, si tumetoa, kwa tutadaiwa kwamba hatukutoa. Kinachotakiwa sio ile sifa kwa watu, wasome wasisome, wewe songa mbele. Na kuna wengine najua wameacha kanisa kabisa, anasema nilitoa mchango wa kanisa hawakusoma, bila shaka wamekula. Usome usisome, wewe sema Bwana anasema ya kwamba nimetekeleza wajibu wangu, nimeufanya, nimewajibika mimi peke yangu, siwatazame wanadamu. Wewe mwangalie Mungu ya kwamba nimewajibika. Kuna Wakristo wanatembeleaga migongoni mwa wenzao. Mwenzangu umetoa, mwenzangu umetoa. Unasimama mgongoni mwa mtu. Biblia inaeleza kila mtu atasimama kwa zamu yake na kila mtu atajitetea peke yake. Huwezi kusimama mgongoni. Na mimi nasema nawaambiaga mpaka watoto wangu na wajukuu nawaambia, huwezi kusimama nyuma ya mchungaji ukasema baba yangu kwa sababu mchungaji, basi wewe usijibondeke. Kila mtu na njia yake. Kama huwezi kusikia mahubiri hayo, basi hilo ni sikio la kufa. Lakini tunatamani kila Mkristo usisimame nyuma ya wenzako. Siku moja, wiki zilizopita tunataka tusome wale wenzetu ambao michango hawajatoa. Kukawa na utisho kanisani, wakatulia kimya.
Nikaona mzee mmoja anapenda kunong'oneza, usisome, usisome. Mimi nikasema mchawi ni huyu huyu, huyu hapa ndio mchawi wa kanisa. Kwa nini anasema wasisomwe? Nakwambia kila kitu kinawekwa wazi mbele ya Kristo wetu, hakuna kitu kitakachofichama. Ukiona kuna namna fulani wasisome, maana yake una deni, lipa. Na siku hizi jamani, hela zinapatikana kirahisi kweli. Mimi naona watu wanakata nyasi, wanatengeneza hivi pya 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 pya, wanamkabidhi mtu, anawapa hela. Leo unaposema mimi sina chochote cha kutoa, hivi wewe tukuimbie wimbo gani? Mjini mbinguni kwa Mungu. Yule mgonga kengele yuko wapi? Wengine tugongane tu wako kwenye viti wamekaa, tugongane sisi nafikiri wazima, kumbe imani zao zilikufa, wanakufa na wao. Ninahubiri kwa namna hii ili nikuinue, inuka kwa miguu yako ya kwamba mimi nahitaji kumtumikia Yesu, hakuna cha mtu mwingine, nitamtumikia mimi peke yangu, kwa sababu nimeamua na ninamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenzako wamesoma, nimeona waliposoma, unafikiri tunakwenda? Hatuendi kwa sababu ya wewe. Sasa fanya tutembee. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili linahitaji msukumo. Sukumaga wenzako aende mbele. Ukiona asimama unainua mwingine, peleka mbele. Ukiona ainua mwingine, peleka mbele. Tutembeane kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kweli kabisa, sio kurudi nyuma. Kwenda mbele. Kuna watu nakwambia ni mapapa wa kanisa, mapapa. Kazi kwenye kanisa ni kushika miguu ya wenzao wakipanda ngazi, teremka, teremka, teremka. Na yenyewe wanao tunasema unaenda mbinguni, unaenda mbinguni, unayekamata miguu ya wenzako wanaokwenda. Yaani watu wanajitoa kwenye kanisa, halafu wakijitoa wewe si wanazo, si wanazo. Utabakia hivyo hivyo, kwa sababu kama uwajibiki kwa Mungu utawajibika kwa nani? Na sisi kiroho tunajua, ukiona mtu awajibika hapa kanisani, usifikiri hawajibiki, kuna mahali anawajibika. Nikianza kukagua bahasha za Wakristo, mimi huwa nakagua. Ukiona bahasha ya Mkristo inashuka, si kwamba hatoi, ana bahasha nyingine huko. Nyingine zinaendaka kwa waganga wa kienyeji. Una madhabahu mbili, moyo hauwezi kaa bure, lazima moyo utengenezee madhabahu. Kama sio ya kimungu, itakuwa madhabahu ya shetani. Huko moyoni kuna vitu unaviwaza ambavyo umeweka kipaumbele kwenye kanisa. Unakuja kubipu tu. Sitamani Wakristo wa kubipu kwenye kanisa la Bwana, natamani Wakristo wenye moyo wa kujitoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mimi mwenzenu hata sadaka sina. Kuku wale umeacha wanani? Sadaka huna. Wewe marehemu. Tunavyo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyo vingi. Kadri unavyofanya kwa juhudi, na Mungu atafanya kwa juhudi. Kadri unavyofanya mkono wako ulegevu, na Mungu ataona vile vile anavyoona. Na Paulo asingesema bure kwa maneno yale, apandaye haba atavuna nini? Haba. Apandaye kwa mikono milegevu, Biblia inasema alishalaaniwa siku nyingi. Kwa hiyo laana hazitamkwi na wachungaji wala wahubiri, na mimi sina sababu ya kutamka laana, maana msema msilaani msije mkafanya nini, ila maneno ya Mungu yanasimama jinsi yalivyo.
Wako na watoto wako, sababisha wamtukuze nani? Wamtukuze Mungu, wamtukuze Mungu, wasitukuze vitu vya kidunia, wasitukuze mitume na manabii, wasitukuze walimu wa uongo, wamtukuze nani? Mungu. Nilienda uhafiwa, Mungu wangu, uhafiwa kule, nikamkuta mama ametamani tumfanyie maombi, sasa twende nyumbani. Tukaenda na mchungaji mwenyeji wa huko, mchungaji alikuwa anaitwa mchungaji Kitinusu. Tukaenda, tumefika pale, mama kwenye kameza amejaza maji, mafuta, pembeni ameweka chumvi. Ninamuuliza mama, hivi vya nini? Nilipatia huko huko Iringa. Maana kiniambia mimi nimetoka Iringa na nimepatia Iringa, nitasema hongera mama, hongera sana. Patia huko huko Iringa. Vya nini? Sema ninapolala ninywage mafuta nipake, chumvi nimwage ninapolala. Nikasema, mama, uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Sijawahi. Nikasema mbona huu ndio uganga wa kienyeji? Uganga wa kienyeji. Hatuwezi kumweka Yesu wetu kwenye maji wala kwenye chumvi. Yesu wetu ni hai. Watu wameweka tu mafuta kwenye vikoba vyao, wakisema mafuta yaliyo ulinzi kwenye maisha yao. Hatuwezi kumweka Yesu kwenye box. Yesu wetu ni hai, tena ni mpana. Hatuwezi kumweka kwenye begi. Yeye anajitosheleza, nguvu yake inatenda kazi, mamlaka yake inatenda kazi, uweza wake unatenda kazi. Na kwa kweli tunasali na washirikina humu ndani. Washirikina, wewe usifikiri wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji peke yao. Washirikina wanaotembea na mafuta wanaamini mafuta kuliko Yesu, wanatambulisha chumvi kuliko Yesu, wanatambulisha maji kuliko Yesu. Kwa hiyo Yesu ana nafasi gani kwenye maisha yako? Mimi natamani tumtambulishe Yesu mzima mzima, maana anajitosheleza. Akitaka kupita kwenye maji anaweza kupita, akitaka kupita kwenye mafuta anaweza kupita, lakini sio sehemu hizo peke yake, anaweza kupita kwenye upepo akakuponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio hiyo wanatishiwa Wakristo, Mungu wangu, wanatishiwa. Wanalala na kichungi pale kichwani, ameweka mto chumvi. Kuna mtu aliyeweka ulinzi mimi kwenye mto naweka Biblia. Wakaja kubeba wachawi usiku na Biblia yake, wakaiacha Biblia pale, peleka njia panda, kalia. Na mimi nikasema, ningekuwa niliwaona, ningesema mkaliage vizuri huyo, maana yake hajielewi, hataki kuliweka neno la Mungu moyoni, anatamani kuweka Biblia kichwani na imsaidie chochote. Huyu ni sawa na aliyeenda kwa mganga wa kienyeji. Hatuitumii Biblia kama hirizi, tunatumia Biblia kama neno la Kristo ambalo linaweza kubadilisha maisha, linaweza kubadilisha tabia, linaweza kubadilisha mwenendo mzima wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapiganaji wa ngumi wanafanyaga mazoezi, na mimi napenda hata humu ndani wawepo wapiganaji wa nini? Wa ngumi, wa mama na wa baba wawepo. Ngumi nzito inayoweza kumfikia shetani, yaani kwamba shetani asijue kwamba Mkristo amenipiga ngumi nzito, ni sadaka unayotoa kwa Shetani ni ngumi nzito. Ukitoa ng'ombe, shetani anaangalia, Mungu wangu wewe, ameenda ng'ombe, umepiga ngumi nzito. Wengine wanafanya tu shetani, toka toka, anatoka. Piga ngumi nzito. Wakati wa imani ya mama huyu ngumi, yaani nimepigwa ngumi nzito, maana ameliondoa alivyokuwa navyo nyumbani, amepeleka kwa Mungu wake, na Mungu anasema mwanangu huyu nitamtunza tu, kwa sababu imani yake imekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ka 1000 na kwenda nipe 500, be mama. Hata huyu mgeni sasa anasema ka 1000, anajua hali yangu ya uchumi ikoje. Ninajua hali ya uchumi inaongezeka kama mtu anataka kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya uchumi inaweza kuanguka kama mtu anataka afanye nini? Aanguke. Yeye mwenyewe anajiangusha. Wewe ukitaka usimame vizuri na Kristo, jitoe mwenyewe mzima mzima. Kabinti unakuta kameolewa, na kuambia kameolewa, siku imefanyika, ndoa imefungwa, halafu kanasema hapo ni vitu vyangu naomba nibaki huko huko kwa wazee. Kenye kanaenda kakisukumwa tu kule kidogo ile, ni kwanza najirudia nyumbani, maana vitu aliacha huko. Mimi kama nina kijana wangu wa kiume akiona vitu wa namna hii ameacha vitu vyake nyumbani, amwache, sio wa kwake. Maana yake huyu ana mitawa, anamiliki huku na huku. Hata kwa Kristo ni hivyo hivyo. Kwa Kristo jitoaje mzima mzima, usiache vitu huku. Na ndio maana nasema njooni kwangu, maana yake mlete vyote kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ikiwa ni Bwana kwenye maisha yako, jitoaje mzima. Usiache kukumbuka huko nyuma, hujaacha kitu, hakuna kinachosalia huko nyuma. Mimi nimeondoka mzima mzima. Watu hawajanielewa nilichosema. Wengine wameacha huko nyuma matusi, ndio maana wao wanarudia hata watu wa kanisani. Wengine wameacha hasira, yani wameacha pale. Kwa hiyo wakienda hawajapeleka hasira kwa Yesu anayeweza kukomesha hasira. Wamezibeba bado. Unakuta siku moja yana ameinuka, ukitaka kumwambia mbona umekasirika, unafanya vitu vibaya, mimi mwanadamu ni mwanadamu tu, Mungu aniangalie, Mungu ananijua. Anakujua ni dhaifu. Kama ni dhaifu, usipeleke udhaifu huo kwake ili aumalize. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, napenda Mungu wangu, ngoja nikanyagie padogo tu, halafu tutakwenda kwenye maombi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 16. Hapa tutasoma mistari 11, mstari wa 19 mpaka 31. Kama hatumalizi tutaacha ili nyumbani ukasome, lakini anza kusoma tu mstari wa 19.
Matendo ya Mitume 16:19. Neno la Mungu linasema, basi wana zake walipoona ya kuwa tumaini na faida yao imepotea, wakamkamata Paulo na Sila wakamkokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakachukua.